Sita katika eneobunge la Budalangi zimelazimishwa kugura makazi yao kutokana na mafuriko yanayoendelea kuongezeka. Wafanyabiashara katika soko la Mau Mau ambalo limezingirwa na maji wanakadiria hasara ya shilingi milioni 6 kila siku kutokana na mafuriko hayo ya kufurika kwa ziwa Victoria, huku miundo misingi ikiharibika. Katika makazi ya watu, maji hayo yanaendelea kuongezeka na kuwatia wasiwasi wenyeji. Petro Ndato, mkazi wa kijiji cha Mudimbia, nyumba zake mbili zimesombwa na maji na amelazimika kupanga mawe majini ili aweze kuvuka akiwa na wake wawili. Familia yake imelazimika kutafuta makao mbadala, maji yakiwa yameanza kuingia nyumbani mwake zaidi.
Imekuwa na wafanyabiashara 78 wale ambao walikuwa wanafanya biashara zile kubwa kubwa, na kando na zile ndogo ndogo zile za kila siku za nyanya, sukuma, miwa, nini hizo kama haujaweka. So unaweza ona ya kwamba imekuwa soko kubwa lenye limetegemea, watu wamelitegemea na familia nyingi, lakini kwa sababu ya mafuriko watu wamepoteza kazi, mapato na hata maisha.
Imefika wakati hata sasa hivi venye naongea, nimetuma wenzangu ambao ni bibi wa kwangu, wameenda sehemu ambao ni marelative ambao wanaweza kaenda wakafanya wakikaa kule. Mimi nimebaki bomani, kwa maana hizo nyumba zangu zote, mimi nina bibi wawili, ambapo hizo nyumba zote zimezingirwa na maji, na nimebaki kama nimesubiri hapo mahali nikingoja ni wapi ambapo naweza nikaenda.
Wangu nilihama 2018 tukaenda kwa kambi, hadi kwa sasa maji hajaisha kwa nyumba yangu. Nyumba yenyewe ilianguka, ukienda pale unaweza kuzama, hauwezi hata kusimama mahali pale. Hadi kwa wakati huu majirani tu ndio wametusaidia nyumba, tunaishi pale.
Na huenda takribani wanafunzi